Kuna suala la huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto. Kwa kweli tunakwenda vizuri, lakini jambo moja ambalo limezungumzwa na wabunge wenzangu wanawake, wameniuliza, waziri, hebu tuambieni sasa sera ya huduma hizi ni bure au sio bure? Mheshimiwa Spika, nimefanya uchambuzi na timu yangu, tukaangalia kama waziri wa fedha yupo, tukaangalia mama anatakiwa kwenda kliniki angalau mara 5 wakati wa ujauzito. Hudhurio la kwanza ni shilingi 2397, hudhurio la pili shilingi 15187, hudhurio la tatu 2397, hudhurio la nne 1727, hudhurio la tano ni 2397. Kwa hiyo kwa mahudhurio matano mwanamke mjamzito gharama ni shilingi 24,103. Tumeondoa umeme, tumeondoa mzani, tumeondoa dawa ambazo zinanunuliwa na serikali. Hizi ni zile reagents. Kufanya nini? Kwa mfano HB, kupima wingi wa damu, protini, kupima mkojo, kupima blood glucose. Kwa hiyo sasa hili tuna wanawake takriban milioni 2 kila mwaka. Kwa hiyo ni bilioni 48. Tukienda kwenye huduma za kujifungua kawaida, tumefuta vitu vidogo vidogo vingine vyote. Tumepata ni 32,952. Wanawake milioni 1,600,000 ndio wanajifungua kawaida. Kwa hiyo inakuwa kama milioni 52. Wanaojifungua kwa upasuaji gharama ni 63,000. Kwa hapa inakuja bilioni 119. Ili kama tunataka kutoa huduma bora kwa wanawake wajawazito, waheshimiwa wabunge, ni bilioni 119. Hatujaweka umeme, hatujaweka maji, hatujaweka vifaa, hatujaweka CT scan, hatujaweka x-ray machine, hatujaweka ultrasound. Kwa hiyo tunaongea na wenzetu wa Wizara ya Fedha kwamba hebu watuangalie huko mbeleni, kama kuna elimu bure basi na hili sasa liende badala likabaki kwenye makaratasi. Kwa hiyo hiyo ndiyo gharama ambayo tumeipata. Lakini niendelee kusisitiza kwa watoa huduma za afya, kuna dawa tunazinunua bure, nataka wajawazito wapewe bure. Kuna vitu tunavinunulia bure, tunataka wajawazito wapewe bure. Mheshimiwa Spika, kuna suala la mfuko wa taifa wa bima ya afya. Kabla sijazungumza hili, niende kwenye kuimarisha huduma za ubingwa bobezi. Kwenye hili kwa kweli tunawashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa kutambua mchango wa wataalamu wetu. Lakini kipekee tunamshukuru Rais Samia. Tumetenga safari hii bilioni 23. Amesema naibu waziri, kupeleka mgonjwa wa figo nje ya nchi ilikuwa milioni 120, lakini ndani ya nchi milioni 30. Uloto nje ya nchi milioni 250, ndani ya nchi Mheshimiwa Spika ni milioni 58 mpaka 70. Kwa hiyo ilikuwa ni kukosea niliposema bilioni, kwa hiyo ni milioni 58. Tulikaa na wenzetu wa Wizara ya Fedha tukampelekea Mheshimiwa Rais maombi yetu. Kama mgonjwa huyu mtoto wa sikoseli anaweza kupona kwa milioni 58, kama tulikuwa tunapeleka wagonjwa hawa nje ya nchi, kwa nini tusitenge fedha ya ndani ya kuwasaidia wasio na uwezo kupata huduma hii? Shukuru Rais Samia, na ndiyo maana bajeti yetu ina addendum. Tumepata bilioni 5 za kugharamia kupandikiza uloto kwa watoto wenye sikoseli, lakini pia tutapandikiza uloto kwa watu wenye tutapandikiza figo kwa watu wenye matatizo ya figo, na eneo la tatu tutapandikiza watoto vifaa vya kusaidia kusikia, cochlear implants. Tutaweka vigezo. Tangu jana tulivyosema, nimepata maombi mengi. Kwa hiyo tutaweka vigezo, yupi atastahili, yupi hatastahili. Lakini kubwa, waheshimiwa wabunge, wataalamu wetu wanafanya kazi nzuri. Tiba utalii, hapa ninaposema wataalamu wetu 7 wameitwa Malawi kutoa huduma za uchunguzi wa moyo kutoka Jakaya Kikwete, na wameshawachunguza wagonjwa 720 na kati yao 537 wamegundulika kuwa na matatizo ya moyo, wanakuja Tanzania kupata huduma hii. Kwa hiyo tiba utalii itakuwa inawezekana chini ya Rais Samia.
Nimalize hili la bima ya afya. Mheshimiwa Spika, bima ya afya ndiyo roho ya huduma za afya nchini. 70% ya fedha za hospitali zetu za umma na binafsi zinategemea bima ya afya. Tumefanya actuarial studies na kuona baadhi ya vifurushi vinahatarisha uhai na uendelevu wa mfuko wa taifa wa bima ya afya. Wifi, ndugu yangu hawa umeliongea. Hawa watoto afya kadi anachangia 50,400. Katika kila shilingi 100 wanatumia shilingi 667. Lakini la pili, tumefanya uchambuzi zaidi. Katika mwaka 2020-2021 watoto waliosajiliwa Toto Afya Kadi walikuwa 157,920, wakachangia bilioni 5.9, wakatumia bilioni 40.5. Jamani, kuna bima ya afya hapo? Unachangia bilioni 5, unatumia bilioni 40. Fedha zinaenda wapi? 53% kumuona daktari. Watanzania tuna utamaduni fulani hivi. Nikisha kuwa na bima ya afya, kitu cha kwanza naenda kwenye hospitali, polikliniki ya kumuona specialist. Tukaangalia magonjwa gani haya. Ugonjwa wa kwanza ni malaria. Malaria unatibiwa katika zahanati. Ugonjwa wa pili UTI, mfumo wa hewa unatibiwa katika ngazi ya zahanati. Ugonjwa wa tatu UTI. UTI inatibiwa katika ngazi ya chini. Kwa hiyo tumeangalia hela, 58% za hela ya Toto Afya Card zimeenda kwenye vituo binafsi vya kutoa huduma za afya. 20% imekwenda hospitali za serikali. 22% imekwenda katika vituo vya taasisi ya dini. Kwa mtaona wenyewe hakuna uendelevu wa bima ya afya ya Toto Afya Card. Ndio maana sasa the way forward, mtu challenge, the way forward. Ndio maana tunasema kuna vifurushi, watoto wasajiliwe pamoja na wazazi wao. Lakini la pili, watoto wasajiliwe wakiwa shuleni. Kama kuna watoto 100, kwa sababu kama shule ina watoto 100, watakaoumwa watakuwa labda 10, watasaidia 90, watalipia wenzao 10 watakaoumwa. Lakini hili suala, the way forward yake Mheshimiwa Spika, ni bima ya afya kwa wote. Bima ya afya ndiyo itakayotutoa. Tumefanya uwekezaji mkubwa katika huduma za afya, tumejenga ili wananchi wapate huduma bora za afya.